Another Friday, another week, another Nganya Culture segment. The Commander Babu DJ Chief Commander of the African Music Force. Welcome to Nganya Culture. Na leo nishaingia route ya Rongai. Nganya ni mpya, unaiona kwanza. Wacha kwanza nikupigishe round uone kwanza graffiti imepigwa hatari kabisa. Anyway, sit back, relax. Welcome to Nganya Culture. Yo wagwan wagwan, nilikwambia sitachoka, kila Friday lazima nikulete nganya mpya. Tuko na nganya hapa nyuma, na tuambie inaitwaje na tuambie ni ya route gani. Yo my G, uko fresh?
Eh, niko fresh bro.
Kwa majina nani?
Kolo kolo.
Kolo the big boy. Nganya gani hapa nyuma kwa wale waitambui?
Tuko na Babestar hapa.
Eh?
Eh, Rongai 1, Babestar.
Route ni gani?
125 Ongata Rongai.
Number plate ni KDW, KDV ama nini?
KDV.
Hii ni mpya, mpya kabisa.
Gari ni mpya. Hata unaweza ona, hata wewe unaona.
Eh, watu watu wa Rongai mtatua na manganya mpya.
Eh, Rongai is the land of options.
Eh? Ukikompea kati ya nganya za Rongai na za Emba, wewe pia wacha tuseme ukweli, gani zinaweza?
Ah, kusema ukweli hata unajua jibu. 125, 125.
Tufanye hivi.
Rongai.
Tufanye hivi. Nataka unipatie top 5 yako ya manganya ndani ya CBD.
Top 5. Nikianza kwa hiyo namba moja ni hii Babestar.
Una Babestar number 2,
Babestar. Namba 2 Baba Yaga.
number 3.
Namba 3 Detroit.
Kwani zote ni za Ronga?
Eh, gari ni hata namba 4.
Okay, number 4, number 4.
Namba 4 bado inaangukia Ronga.
Number gani?
Phenomenal.
Number 5.
Namba 5 labda ni Emba.
Kuna ingine mpya imetokea inaitwa Dystopia ama inaitwa nini?
Dystopia. Eh, Dystopia bado ni ya Ronga.
Anyway, swali ni moja watu huuliza. Kuna mtu huko nje anataka kujiingiza into the Nganya culture. Swali moja hujiuliza, Nganya culture inalipa?
Eh, iko na do. Iko na do. So hata mimi natumia iPhone, iko na do.
Kusema iPhone alafu meno pia.
Iko na do, iko na do.
Ndio msee aunde nganya kama hii kutoka from scratch hadi penye imefika. Milioni kama ngapi?
Ah, we jitayarishe tu na milioni kaa 10 ama 15 ikienda sana. Kama unataka ikuwe mbaya mbaya sana. Ile inatambulika.
Na hiyo pesa inarudi, ndugu yangu.
Eh, pesa inarudi. Pesa inarudi.
Unajua gava iko nasema pia kuna watu wa Nganya culture wengine wanachoma, kuna wengine wasijui kupiga ma zigzag kwa barabara, kuna wengine wana drive recklessly. So nyinyi pia nafaa pia discipline ikwe.
Okay, hapo kwa discipline. So kuna masajo inafaa sisi kama wase wa mat nini nini tuzingatie hiyo juu unajua kuna ile masaa hype unapata iko juu, dere pia kidogo anataka chache atambulike. Yeah, so naweza sema tu ni kitu ya kueleweka, lakini isifike ile extent yani inaumiza pia the passengers nini nini, wana feel hawako safe kwa gari.
Discipline hapa iko aje?
Nini.
Discipline hapa iko aje ya crew?
Ah, discipline iko sawa, hata dere ni mse anajiaminia, ni mse anajua the safety measures za the passengers, eh?
Discipline ya crew.
So ni mse siwezi sema ni ule wa kuchacha ile design anaweza fanya abiria wakuwe unsafe.
Anyway, of late pia nimekuwa nikiona like the industry ya Nganya culture imekuwa ikigrow hadi madere wameanza kuwa social media figures, madonda wameanza kujulikana huku nje, wanapiga hadi ma TV interview, ma radio interview. So maybe this year, maybe ni nini hiyo maybe unataka kuona ndani ya Nganya culture yenye maybe haijai kuwa in those other years?